Loya.
Pile pile kedona.
Jatend lweny.
Amina yo pile pile lochona.
Pok iweyo wasigu loya.
Sama wasika neno chokore.
Ka gimanyo ngimana.
Yesu ratego simba neno loyogi.
Nokeyogi gi yor abiriyo.
Iseting'o tung'a malo.
Kaka tung jowi.
Osiepa isewiro ya gi mo manyien.
Pok iweyo wasigu loya.
Pok aneni Yesu.
Kijwang'o ngimana.
Pok aneni Rabi.
Kiweyo yama wasigu loya.
Pile pile kedona.
Jatend lweny.
Amina yo pile pile lochona.
Pok iweyo wasigu loya.
Sama wasika neno chokore.
Ka gimanyo ngimana.
Yesu ratego simba neno loyogi.
Nokeyogi gi yor abiriyo.
Iseting'o tung'a malo.
Kaka tung jowi.
Osiepa isewiro ya gi mo.
Pok iweyo wasigu loya.
Iseuma konde buombeni.
Jaherana.
Adiera mari en kuot kod okumbana.
Kendo in e kar geng'ruokna.
Ichiko malaike rito ya.
E yorena te.
Jang'wono isenyisa herani.
Pok iweyo wasigu loya.
Atego imiya locho pile.
Nyasach oganda lweny.
Wuod par moko ijiwo bedena e lweny.
Pok ijwang'a ma lweny oloya.
Kata kaleo tipo tho.
Ok analuor.
Gima ng'eyo Manueli jakora.
Pok oweyo wasigu loya.
Iseume konde buombeni.
Jaherana.
Adiera mari en kuot kod okumbana.
Kendo in e kar geng'ruokna.
Ichiko malaike ni rito ya.
E yorena te.
Jang'wono isenyisa herani.
Pok iweyo wasigu loya.
Atego imiya locho pile.
Nyasach oganda lweny.
Wuod par moko ijiwo bedena e
Yetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa sababu umekuwa mwema. Umekuwa Mungu wa rehema na neema siku ya leo Bwana. Asante kwa umbali huu ambao umetufikisha siku ya leo. Baba, imekuwa ni siku ambayo tumeingoja mbele zako Bwana, ya kwamba Mungu kaweze kutubariki na kutuinua. Asante Baba, maana umetufikisha tukiwa wazima. Tumelisifu jina lako, tumekupa sifa na ibada. Asante maana imefika nafasi ya kupokea kutoka kwako Bwana. Hebu fungua masikio yetu ya kiroho Jehova. Fungua masikio yetu ya kuelewa mausia yako ee Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako siku ya leo anaposimama kupanda neno hili ee Bwana, wacha likaweze kuanguka kwenye udongo mzuri, ikaweze kumea maradufu katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, uhimidiwe maana wewe ni wa kuabudiwa. Asante Jehova, tunakushangilia maana wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu wa mbinguni, wewe ni Baba ambaye unatujali. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, maana hata nakushukuru. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Ainuliwe Mwokozi. Amen. Majina yangu naitwa Mchungaji Deborah Wanyama wa kanisa hili la Redemption. Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku kuu hii ya leo, siku ambayo tumekuwa tukiingoja kwa hamu na gamu. Tumekuwa tukiomba ni kwa ajili ya siku kuu hii, na Bwana ameitengeneza ikawa jinsi ilivyo, ina umaridadi wake wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya sherehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kusherekea na kufurahia mrembo wetu, jina la Baba litukuzwe. Maana kumlea mtoto mfikishe kwa hiyo nafasi imegharimu mkono wa Bwana. Hivyo tuna sababu ya kukuja mahali hapa na kumtukuza na kumuhimidi Bwana. Jina la Baba litukuzwe. Kabla ninene zaidi, wacha kwanza tuingie kwenye maandiko matakatifu tuone ya kwamba Mungu ametuandalia nini siku hii ya leo, maana kwenye ramani yake alijua siku na wakati ya kwamba tutakuwa mahali hapa tunaposherekea ni kwa ajili ya binti wetu Ann. Hallelujah. The importance of following God's instructions. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kufuata maagizo ya Mungu. Why do they people are suffering? Why do they people are in hospital? Why do they people are dying? It is because they are not following the instructions. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja mahali hapa ndipo tufikie siku hii ya leo kwa ajili ya mtoto wetu na kijana wetu. Kuna sheria na masharti na maagizo ambayo yamekuwepo, ndipo tukafikia nafasi hii ya leo. Haijakuwa rahisi ya kwamba tumetokea tu mahali popote na kuanza kuipanga siku ina ikafanana jinsi ilivyo, na umati mkubwa kama huu ukakuja hapa kushuhudia kwa ajili ya hawa watoto wetu. Kuna maagizo, kuna masharti ambayo yamekuwepo na yameandaliwa na yamekubaliwa pande zote mbili, kwa kina msichana na kwa kina kijana, kwa kanisa, majirani na marafiki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale bila instructions kunakuwa na mambo ambayo hayampi Mungu sifa wala utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili, pastor amesimama na kusema ya kwamba kanisa hili lina masharti yake na kuna maagizo ya kanisa hili ama huduma huu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiingia ni lazima utafuata hayo maagizo ya kanisa hili. Jina la Baba litukuzwe. Katika nchi yetu ya Kenya kuna masharti ambayo yamewekwa ya kwamba ukifanya hivi utakuwa umekosea. Jina la Baba litukuzwe. Na hakika usipofuata utajipata uko mahali pengine. Jina la Baba litukuzwe. Barabarani kuna sheria. Najua hapa kuna drivers wengi. Jina la Baba litukuzwe. Kuna masharti pale barabarani, usipoyafuata utasababisha accident. Jina la Baba litukuzwe. Ni lazima sijui to keep left na mengineyo. Jina la Baba litukuzwe. Hayo yote ni masharti. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja ni kwa ajili ya mtoto wetu. Kuna mambo mazuri yameandaliwa mbele yake ama mbele yao. But follow the instructions.
Oh yes.
Jina la Baba litukuzwe. Apewe sifa Mwokozi. Enda nami kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2:1-2. Msomaji wangu leo alitoka nje, sijui ako busy. Kolo uko karibu.
Biblia inasema Deuteronomy 2:1 and 2, Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukiizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huo vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Ine inasema, nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao wataogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mahali hapa Mungu alikuwa anampatia mtumishi wake Musa maagizo kwa ajili ya wana wa Israeli ili akaweza kuambia mahali pale ambapo wanastahili kukanyaga ama kufika na mahali pale ambapo hawastahili kufika. Hayo yote yalikuwa ni maagizo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe.
Amina.
Maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kwamba wakeuke na waende. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mahali pale walikuwa wanapewa maagizo ili wasije wakaenda kinyume na vile ambavyo Bwana ameweza kuagiza. Kuna nchi nzuri ambayo imeandaliwa mbele yao, lakini kabla waingie kwenye hiyo nchi na kuimiliki ni lazima kwanza wakaweze kufuata maagizo. Jina la Baba litukuzwe. Leo hii kuna wanaharusi mahali hapa. Kuna ndoa nzuri, hata ukiangalia imependeza, maana dalili ya mvua ni mawingu. Leo ni pre-wedding tu, lakini ukiangalia unaona wedding yenyewe vile ambavyo itafanana. Jina la Baba litukuzwe. Hiyo ina maana ya kwamba kuna ndoa nzuri mbele ambayo imeandaliwa, Lakini kwanza fuata maagizo. Jina la Baba litukuzwe. Hapa mtoto wetu Ann tumemlea kwa njia nzuri kuanzia Sunday school akaelekea akafika kijana, na hata sasa ako anaingia kwenye nafasi nyingine. Ndipo apendeze mpaka yule kijana kutoka kule Nyanza. Unajua sijamwangalia vizuri, ndio nataka kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia kutoka huko Nyanza mpaka huku ni umbali gani? Ni mbali sana. Kuna vyuo vikuu kule. Kuna tauni kubwa inaitwa Kisumu City. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata sio kama yetu Lugulu City. Jina la Baba litukuzwe. Lakini kuna kitu kizuri kiko kinatoka Lugulu. Bwana Yesu asifiwe. Masharti na sheria lazima zitumishwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Kuna ndoa nzuri mbele yako inapendeza, lakini sheria na masharti ni lazima itumishwe. Kuna mahali pale unafaa kukanyaga na kuna mahali pale ambapo hautafaa, maana uko unaenda chini ya sheria na masharti ya wale wapendwa wa Nyanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Ninajua kijana sasa wimbo ambaye anaimba ndani mwake anasema ya kwamba pindi wa wengi wamefanya mazuri, lakini huyu Ann wetu amewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Hey, amewazidi wote. That's why umetoka huko kwote hadi huku hadi kanisani, na hata watu wengine wote wakahusishwa, na ndipo ukafika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hebu kolo rudi pale kwa Deuteronomy 1:6-8.
Deuteronomy 1:6-8. Biblia inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu, na pwani nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. 8 inasema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Viongozi wa makabila wateuliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Nalianza na kusema ya kwamba kuna mambo mazuri yameandaliwa kule mbele, lakini kwanza kabla uingie ndani mwa hayo mambo, ufike hata katikati ya hayo mambo na ukaweze kumiliki na kukaa vizuri kwenye hiyo ndoa, ni lazima ufuate masharti. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Apewe sifa Mwokozi.
Amen.
Proverbs 4:13.
Proverbs 4:13, Biblia inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikilia, usimwache aende zake, maana yeye ndiye uzima. Sheria hizo na masharti utakaposhikilia, hizo ndizo uzima wako. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hatutaki kesho tusikie ya kwamba oh, simu imepigwa, oh, sijui ilikuwa nini na nini. Tunataka sisi tupokee tu baraka kutoka kule ambako unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shikilia yale ambayo umeweza kujifunza kutoka hapa, na hata unapoenda Mungu akaweze kukutangulia na kule uendako, kile ambacho hawakukuwa wanashuhudia katika hiyo jamii, wewe utakapoingia mahali pale ukaweze kufanya mabadiliko mahali pale, na ukafanye wakaweze kumtukuza na kumuinua Bwana, ya kwamba binti wa watu huyo alipoingia kwenye jamii tumepata kuona baraka na tumepata kuona mambo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. If you don't follow God's instructions, you will pay the consequences. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hakuna kupembelezana, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa Mungu. Usipofuata maagizo ya Mungu, yaani neno tu la Mungu ndilo silaha, neno la Mungu ndio kila kitu chako, neno la Mungu ndio limekufikisha hapa ulipo siku hii ya leo. Unajua kijana huko anaona tu nimezama kwa msichana, lakini hajui niko narudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Ndipo nikupatie kuna masharti na sheria utakazozifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Usipofuata sheria na masharti utalipia gharama. Ebaganga sa mwilanga gharama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata huo msali utapata atileta sijui kitambaa ya aina gani, hizo ni gharama. Kwa mganga utapata unapeleka sijui nini, hizo zote ni gharama. Jina la Baba litukuzwe. Apewe sifa Mwokozi. Usipofuata sheria na masharti utalipia gharama. Jina la Baba litukuzwe. Mambo manne yanayofanya watu wakose kufuata maagizo ya Mungu. 1, laziness. Jina la Baba litukuzwe. Okhaila bukarasha yata. Eno kulimanga kama torenje izo aboneka kafana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oluma korundu roba kaulira bacha. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 19:15 yotaandika, utajisomea. 2, excuses. Wewe ni mtu wa kutoa vijisababu kila wakati. Hata nyumbani huko hatuna shughuli yoyote, naenda nyumbani, sijui mama ni mjomba, sijui imekuwa namna gani, sijui dadi alisema, sijui my cousin, sijui ako na sherehe gani, inataka niende nyumbani, inatakikana sijui nini. Vijisababu mbalimbali vinafanya huwezi kutii na kumwogopa Mungu, na katika hiyo nafasi hautatii na hata kumwogopa mume wako. Maana hata kuwa na say, ushasema unaenda nyumbani, wewe ni nyumbani. Oliate wewe bamanyi ewe ni umubele. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu wananijua mimi, nikishasema mimi ndio basi. Nilikuwa nalea kijana fulani, akawa na kichwa zaidi alipokuwa akajijua, na akaanza kujitangaza ya kwamba mimi nikisema no ni no, nikisema yes ni yes. Kwa hivyo hata kama amekosea akisema no inabaki no, akisema yes inabaki kuwa yes. Jina la Baba litukuzwe. Apewe sifa Mwokozi. Sababu kukuwa na vijisababu ama excuses zina postpone the blessings of God to come to you. Jina la Baba litukuzwe. Vijisababu, pengine leo mume wako amepanga mfanye hili na lile, wewe uko na sababu ya kutaka kurudi nyumbani. Baraka hizo zimepotea. Jina la Baba litukuzwe. Apewe sifa Mwokozi. Forgetfulness. Alafu ya nne, lust, tamaa. Jina la Baba litukuzwe. Tosheleka na kile ambacho uko nacho. Leo hii nataka kuambia wazi mbele ya wazazi, mbele ya huyo kijana, jina la Baba litukuzwe, ya kwamba unaenda kuingia kwa hiyo ndoa. Tosheka na hiyo ndoa. Kile ambacho mko nacho tosheleka na hicho, na Mungu akaweze kuwainua kutoka mahali pale.
Maana Biblia inatuambia kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Huenda ikawa leo hii utaenda kwa huyo kijana upate ako chini kwa nafasi moja ama mbili, lakini wewe kama mke ndiye utakayemfanya akaweze kuinuka. Panga pamoja, kaa kwenye meza, kuwa na communication nzuri. Wacha kutamani mambo ya ile nyumba ingine kule, hata kama wanakaanga nini na nini, pengine kule hakuna amani. Wewe ni mtu unayemjua Mungu, uko natoka hapa kama mtumishi wa Mungu. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Uwe mfano kule uendako. Haleluya.
Hallelujah.
Tamaa ya vitu visivyompa Mungu sifa na utukufu, toka huko. Jina la Baba litukuzwe.
Amina.
Ape sifa Mwokozi.
Hallelujah.
Haya maandishi haya. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Jina la Baba litukuzwe. Kijana yetu ananiyo akari ananiyo hondulo aliyo khinile sana nakela ndini weyi.
Wakari. Wakari.
Oh, okay. No khundula bele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tonye khundula khinile zaidi nake ngandu mukweyu nakhina. Jina la Baba litukuzwe. Narudi mkono ule mwingine. Kijana yetu, hata kama huo wimbo umekuwa ukiuimba ukisema ya kwamba binti wa watu wamefanya mema, lakini huyu Ann amewasidi wote. Sheria na masharti ni lazima sidumishwe. Leo hii tunakupokeza, hana alama yoyote, mrembo kweli kweli, ameumbwa akaumbika. Jina la Baba litukuzwe. Ameenda tu akiwa na mwili mzuri. Ni mimi. Jina la Baba litukuzwe. Kwa hivyo wakati tunampokea msichana huyu, mambo haya yanawahusu ninyi wote wawili, maana ndoa ina siri kubwa. Leo hii kitabu ufike mahali hapa, ndipo kaweza kukubaliana na sisi wote tulioko mahali hapa, wazazi, majirani, marafiki, kanisa la Mungu. Mbali na yote, kanisa la Mungu. Hapa tuko kwenye madhabahu. Hapa umekuja kwenye madhabahu. Jina la Baba litukuzwe. Hapa umekuja usoe baraka, sio laana. Jina la Baba litukuzwe. Mpokee na mikono miwili, kisha ombi langu hapa ninaamini ya kwamba hawa wengine binti wote hawa wakule shaya na hata barabarani ukija mpaka ufike mahali hapa, wewe hauwajui wala hujui kuwapenda, unapenda tu Ann. Ungali mtoto mdogo nimekuona na Ann pia nikanapendeza ni kadogo. Kwa hivyo hiyo ndoa ina kazi kubwa. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hiyo ndoa ina kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Hatujamlea Ann kwa mambo yasiyompa Mungu sifa wala utukufu. Kama atakuwa huko aende kinyume, labda pengine mtamfundisha kule, lakini hapa tunampokeza hili neno ndilo lenye anatoka nalo hapa. Hatuna ngao ingine ama kitu kingine tofauti tutakachompa ya kwamba hii weka mahali utaenda ufanye hivi kwa mume wako. Tunampa hili neno.
Amen.
Macho yako yamtazame yeye, yake yamtazame, yakutazame wewe. Fanya kila shughuli zote kwa pamoja. Hapa tumekuja kama mashahidi. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Usifanye tena siku nyingine turudi hapa ati pastor, hatunajua hiyo siku vile walienda hivyo, sasa baada ya mwezi mmoja mambo yamebadilika. Sisi watu peani wasichana wa aina hiyo. Tunapeana wasichana wenye wanaenda na wazae na ukoo iendelee kukua kubwa.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Apewe sifa Mwokozi. Ninaamini ya kwamba kwa sababu siku ya leo ni siku ya sherehe kubwa kwa ajili ya mtoto wetu Ann, tumekuja kumsherekea. Hatutakuwa na mambo mengi ya kuelezea, bali hapa tumekuja ili tukaweze kumbariki. Neno lilikuwa tu ni kwamba sheria na masharti ni lazima ifuatwe. Neno la Bwana linatuambia kwamba Mungu akasema kwamba mlipozunguka mlima huu vyatosha, keukeni na muende. Katika mji huu wa Lugulu, our daughter Ann amesunguka, imefikia tarehe hii ya leo, na kuna tarehe ambayo iko mbele yake. Imetosha. Sasa amebadili mawazo, ni kugeuka na aende. Jina la Baba litukuzwe. Hata yeye amekubali na kusema ya kwamba vyatosha nilivyosunguka katika mji huu wa Lugulu, nageuka sasa niende. Na hayo ndiyo yaliyokuwa masharti ama sheria za Mungu kwa wana wa Israeli, ya kwamba geuka na muende. Leo hii tunakuambia wewe ya kwamba unageuka na kuenda. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Apewe sifa Mwokozi.
Hallelujah.
Ulivyokuwa unaingia shangwe na nderemo vishasha, aliyekuwa akituongoza akawa anatuambia tunaangalia nje hufiki. Jina la Baba litukuzwe. Bwana harusi huyo yuaja. Ni sawia na vile Kristo Yesu alivyosema ya kwamba anaenda kuiandaa makao, na pale atakapokuwa hapo ndipo penye tutakapokuwa. Leo hii umekuwa na uko nyumbani na mambo mbalimbali, ukiwa unafanya maandalizi kwa ajili ya mtoto wetu huyu, kwa ajili ya binti yetu, kwa ajili ya msichana wetu. Jina la Baba litukuzwe. Apewe sifa Mwokozi. Kwa hivyo umekuja kutuambia ya kwamba ushaandaa makao. Sasa hiyo tarehe ni tarehe 10 ama ni tarehe ngapi? Nasikia hivyo.
Yes.
Unakuja kumchukua, na kule utakakokuwa hapo ndipo pale atakapokuwa, na hapo ndipo atamea, na hapo ndipo atapeleka mizizi, na hapo ndipo ataishi, na kila kitu chake kitakuwa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Kwetu sisi huwa haturuhusu mambo ya kesi. Oh, sijui ilikuwa kaba kario. Jina la Baba litukuzwe. Kile tunahitaji ni baraka. Amen. Kijana yetu nilisikia wakisema anaitwa Morgan. Msichana yetu naye anaitwa Ann. Hey. Blessing Ann. Ukue hivyo baraka. Jina la Baba litukuzwe. Unajua ninasama sama huku kwa sababu wewe ndio wetu. Wewe ndio tunakujua. Jina la Baba litukuzwe. Wewe unaitwa baraka. Uwe mbarikiwa, uwe heri. Mahali popote pale unapoenda kukanyaka, uitwe heri, uitwe mbarikiwa. Jina la Baba litukuzwe. Usifike huko kuwe mzigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fikiria labda naendelea na kumbe nimefika mwisho. Welcome, Pastor.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tunataka tuingie kwa kipindi ambacho tunataka kurembesha msichana yetu. Naambiwa familia wako na maua. Alafu tutaingia kwa kipindi cha cake. Thereafter tunaingia kwa kipindi cha kutoa pesa ya kusaidia huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So baada ya cake tutakuwa na nafasi ya kuombea hawa watoto wetu. We want to bless them as the church wakati ambapo watakuwa wanajiandaa kwa ajili Ya sherehe kamili ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ujumbe umehubiri hapa, sheria na masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii maua imefika wapi? Ya upande wa wazazi iko wapi? Sasa tutangoja. Praise the Lord.
Amen.
Maana
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
huyo ni kukaa na valisha mwichuhuru.
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Asante babu, thank you so much.
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Thank you so much.
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Asante sana. Huyo sijui ni kuhu
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
au ni kuhu au ni kuhu, wanapeana maua.
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Hao ni kina kuhu wanapeana maua.
Ni Mungu atabaki kuitwa Mungu kwangu. Amenipenda hata mimi nisiyetazamiwa. Ni Mungu atabaki kuitwa Mungu kwangu. Amenipenda hata mimi nisiyetazamiwa.
Huyo ni shangazi anavalisha maua.
Hivi nilivyo mimi leo ni kwa neema ya Baba.
Thank you so much.
Hivi nilivyo mimi leo ni kwa neema ya Mungu.
Asante sana.
Angetazama elimu yangu ni nani angenichagua? Angetazama wenye pesa, mimi si chochote.
Huyo ni mama ya binti anampea maua.
Angetazama elimu yangu ni nani angenichagua? Angetazama wenye pesa, mimi si chochote. Niko hivi nilivyo mimi kwa neema ya Baba. Niko hivi nilivyo leo kwa neema ya Baba. Kwa msaada wake nashinda yote. Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa.
Asante sana, wapigie makofi jamani. So watasimama tu hapa ili niwapishe.
Psalmist, tumpigie makofi. Amen. Wakati Anna anaenda kuna wale wanakuja na tunamshukuru Mungu. So kwa hivyo nataka kusema kwamba nataka kushukuru Mungu Ann kwa hii miaka ambayo umekaa nasi, miaka mingi sana. Maana nilikupokea kwa Sunday school ukiwa mtoto mdogo. Leo hii nashukuru Mungu wewe ni msichana mkubwa. Leo hii tunataka kukusindikisha uende kwenye ndoa yako. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu hii keki ni kuonesha kwamba umevumilia. That's why ingekuwa kama hujavumilia hii keki haingekuwa siku ya leo hapa. Lakini ni kwa sababu umevumilia na ukafuata masharti ya kanisa hili, leo hii umetuletea keki, tumefurahi. Kwa hivyo hii keki ya kutuaga kwa heri, ya kutuambia kwamba mubaki salama, si ni kweli? Kwa hivyo bila kupoteza muda, tunajua kwamba keki na mambo matamu. Keki imeundwa na vitu vitamu, kumaanisha kwamba unapoenda kuanza maisha yako ya ndoa, ndoa itakuwa tu tamu vile hii keki itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo nataka nikukaribishe pamoja na msimamizi wako, mtembee tu polepole, wakati nawekewa tu wimbo polepole, Ana akitembea polepole akuje mahali hapa ili akaweze kutulisha keki ya siku ya leo. Kwa wageni, naitwa Pastor Lilian Juma, mimi ni hapa natoka. Tuwekewe hiyo wimbo polepole anapokuja. Tuwapigie makofi jamani, anajaribu.
Kwa hivyo kwa sababu tumesema kwamba
Juu mbinguni tunakushukuru kwa wakati huu, ni kwa sababu umeweza kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Baba, kama si wewe tusingeweza kufika mahali hapa. Tazama keki iko mbele yetu, tunataka kuikata. E Mungu wa majeshi, naomba ukaweze kuibariki tutakapoila, Mfalme, ikaweze kuwa nzuri. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
umeomba vizuri, tumpigie makofi jamani. Wewe ungejaribu, si ndio? Ama wewe ungeshinda hapo? Asante, asante. Amen. Asante. Pigie makofi baada hajamaliza. Ah, good. Asante. Saidia, saidia. Kwa hivyo nataka tuone msimamizi wake aweze kutulishia Ann keki. Alafu Ann pia atalisha msimamizi wake pia. Hiyo ni upendo umeanza mkubwa sana. Hii huyo ndio atakuwa mzazi wako wa ndoa kabisa. Leo sitakuruhusu bwana harusi bado. Nataka muangalie hapa hao wadada wakilishana jamani. Sawa sawa. Wataenda tu wote safari moja. Sawa sawa. Haya, sawa sawa. Wapigie makofi katika jina la Yesu. Sawa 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 sawa. Wapigie makofi, makofi, makofi. Sawa, wapigie makofi tena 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 tena. Makofi mazuri mazuri mazuri. Asante, asante. Maliza tu, malizieni.
Vile aliandaa na jinsi imefanana ndivyo ifanana. Ana, na leo ni siku yako ya furaha kwa ajili ya pre-wedding yako, unajiandaa kwenda kwako, ila tu kama mimi mzazi na kuombea baraka, unapoenda huko ufuate masharti ya huko na ukuwe mtoto mnyenyekevu. Pastor amenena hapa neno, na ile neno natumai limekuwa la msingi katika maisha yetu pamoja na wewe. Uweze kutii mzee wako, uweze kuheshimu familia ambayo unaendamo, na Mungu awabariki.
Amina. Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Nawashukuru wote ambao mmeacha kazi zenu mkakuja kwa siku ya leo ifanane jinsi ilivyo. Nasema mbarikiwe na Bwana nao. Asante.
Asante, hizo ni baraka za kutoka kwa wazazi. Mama Praise, tafadhali. Oh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambao Mungu ameifanya na akatengeneza ikafanana vile imefanana. Bwana Yesu asifiwe. Langu tu kwa msichana wangu Ann, umekuwa msichana mzuri hapa, umekuwa msichana mtiivu, umeniita mama. Najua kwamba pia penye unaenda wale utakutana nao pia endelea kuwaita mama na Mungu atakubariki. Kwa hivyo ile heshima ambayo umefanya kwa ile kanisa pia uende uheshimu pale penye unaenda kupatana nao na Mungu amani atakubariki. Asante mama kwa kuheshimu madhabahu ya Mungu. Mungu amani akubariki.
Tunapomwombea inasema this is to announce that Willis Morgan Owino of the ID 41935613, age 22 old, son to Mr. Peterson Owino and Mrs. Sylvia Akinyi Owino of the Full Gospel Migori Church, and Blessed Ann Makonjo Of ID number 79 97 58 19 8, of age 20 years old, daughter to Albert Wolbai and Elizabeth Barasa of Redemption House of Mission Church, Lugulu, intend to marry on Asante kwa sababu ya binti huyu. Kama kanisa, kama jamii, tunamwachilia anapotarajia kuingia kwenye ndoa yake pamoja na mmewe mtarajiwa ambayo ni Morgan. Ninaomba Bwana uwalinde, utawapa baraka za mbinguni na baraka za hapa duniani. Milango zao za kufanikiwa utazifungua. Bwana, wawe baraka kwa vizazi na vizazi. Katika ndoa hii kusiwe na machozi, katika ndoa hii kusiwe na kilio, katika ndoa hii kusiwe na regrets, katika jina la Yesu. Mahali wazazi wake hawakufika, yeye afike. Heshima ambayo wazazi wake hawakupata apate. Kibali ambacho wazazi wake hawakupata apate. Mahali anapoenda awe kielelezo. Jinsi vile Ruth wa Biblia alipokuwa kielelezo na alipokuwa faraja na wa baraka kwenye mji, ikawa ni binti huyu. Baba, ni asante, umbariki kwa siku ambazo zimebaki, umuhifadhi kwa damu yako Baba, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu, lakini wewe ulikuja Bwana tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ninatangaza kwa jina la Yesu, binti huyu anafanikiwa. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa ulinzi wa Mungu. Isaya 54:17, hakuna silaha yeyote itakayoundwa kinyume chake itakayofanikiwa. Ninatangaza madhabahu ya Redemption yamtetee mahali anapoenda, yampiganie mahali anapoenda, yamzungumzie mahali anapoenda. Vita vinavyokuja Bwana, wewe Mungu ukapigane, maana unasema vita si vyetu, vita ni vyako. Bwana mpiganie, Bwana mpiganie, Bwana mpiganie katika jina la Yesu Kristo. Kwa boma analoenda, kama kuna mabinti walioleka kwenye hiyo boma na hawakuheshimishwa, binti huyu aheshimike. Kama kuna mabinti walioleka kwenye boma hilo na hawakuwa na kibali, Ann apate kibali. Baba Mungu, kama kuna mabinti walioleka na hawakukaa kwenye ndoa zao, Ann akae kwenye ndoa yake katika jina la Yesu. Kama kuna mabinti walioleka hawakupata watoto, Ann apate watoto katika jina la Yesu Kristo. Bwana waishi na wengi waige mfano wake. Ninaombea ndugu zake, dada zake, kwamba vile as the firstborn of the family ameenda kwa njia hii, na wale wengine wafuate mtindo huu kwa utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu. Ameheshimisha wazazi, ameheshimisha kanisa, ameheshimisha kijiji, ameheshimisha Lugulu, na iwe hivyo maishani mwake, aheshimiwe na vizazi, aheshimiwe na watu, kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Daughter, God bless you so much. Mungu akubariki, Mungu akubariki, msaidie mke. Mungu akubariki. Watumishi wa Mungu, mnaweza msalimia, mnaweza msalimia anapoenda kuketi kwa jina la Yesu.
Saba kusukuma tawe ewe ije nyuma. Sasa wewe bali sukumata. Iya. Jama waitange nafasi. Wapendwa, tafadhali wa kanisa hii. Yongamokala. Kwa hiyo heshima.
Ni wa wapi? Wapo na hainje namba. Sasa hakuna mtu kusindikiza yeye. Kwani mwako na mrieni nyinyi na mwana madada zake. Na ana amefungua safari ya mbali. Yes. Good. Nani amebaki huko nyuma? Good. Yaani nyinyi wote ni hiyo laini tutakuwa tunaenda. Yaani tuko na boy mmoja. Yeah? Good. Thank you so much. Kwenda kwa Anne lazima upande gari. So utakuwa. Thank you so much. Hata rafiki yako mgani pesa amebaki huko nyuma. Niite yeye mchango huu. Ni nani? Zawadi je? Nataka your churchmate. Yeah, best friend wako. Omanyire siri wamanyara kocha Migori ni nani? Ako. Niite yeye saa hii. Wa kanisa itasaidia. Ni wawili ita hao.
Ruth na.
Sasa Ruth na Dayo tafadhali. Yeah? Mambo ya Ruguru tumefuta. Mimi kwetu ni hapa na Amoni, na Amoni na serikali yangu ni karibu. Mimi nilienda Bunyore. Lakini naenda kuchukua official. Sasa tafadhali mkienda ambuka mkienda. Thank you so much. Simama. Abeche pre wedding simama. Simama. Abeche sa pre wedding simama. Mwana wewe sacha furita. Sacha wewe kutita. Babenya kupachi simu network kwa jina la Baba. Etime kabisa. Kumale session ino network irudi. Ule fundi wa mitambo funga network. Waminere. Kakusha wamalire. Twende kazi. Zawadi na uimele tafadhali. Ni zawadi. Hata sisi jinsi kana ni zawadi wewe leta shida iko wapi? Malakana wache basitake gosi awache Migori kabera yo. Kuruko market ya bana betu. Zawadi. Baba, kama uko na zawadi ya mtoto siku ya leo leta. Zawadi tafadhali. Zawadi tafadhali. Sasa madam mbona receive kuleta huku tunaweka huku madhabahu. Zawadi. Thank you so much dada yetu. Lokati ya zawadi tafadhali. Zawadi tafadhali. Zawadi tafadhali. Bado bado leo wako hapa hapa na wamai. Kekembo na tofauti iko. Zawadi tafadhali. Wale ambao wamekuwa na wasiwasi ya kwenda Migori mnione kando. Thank you. Wale wa wasiwasi ya kwenda Migori mnione. Nina ndio mtokee mema babu 30 free of charge mnione. Zawadi tafadhali. Zawadi tafadhali. Zawadi ya kanisa iko wapi? Zawadi ya kocha iko wapi? Zawadi ya vijana iko wapi?
Pia sisi nafasi hii ambayo tumefurahia sisi sote. Tunashukuru kanisa kwa support ile wametupa kuwezesha harusi kuendelea. Vile mnaona harusi tunayo ama hatuna? Tunayo ama hatuna? Harusi tuko nayo na tunashukuru Mungu. Tatu nayataka kushukuru. Kwanza ningeanza kujitambulisha. Mimi ndio kuka wa Ann. Naongea kama kuka. Nashukuru Morgan, my grandson Morgan. Nakushukuru kwa kuona huyu mjukuu wangu, na naona wewe unajua kuangalia. Si nyinyi mnakubaliana na mimi, huyu mjukuu wangu hapo very beautiful. Sasa ninajivunia. Pili kwa Ann, pia nakushukuru kwa kupitisha sisi kwa hii njia ya harusi. Mahali unatangulia kuweka Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu itaenda sawa sawa. Mine is just to pronounce a blessing on you, that may God cover you, may God order your steps, may God make it possible for you to have your own home, expand your territory. Let you are going to Migori be a blessing there. Wherever you step, let people experience your blessing, the blessing of God through you. Yangu tu ni kutakia kila la heri. Safari hii tunaendelea kuikamilisha, tutatembea pamoja na ninajua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu we are more than conquerors. Can we appreciate God? Can we appreciate God? May God bless you.
Inapendeza Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Basi kwa kumalizia, tumuombee maisha ya mjukuu wangu. Mjukuu wangu, nafikiri ulikuwa mbali, lakini ulisikia historia yangu, na nikaomba Mungu, iwapo Mungu anapenda vile tumefungua uzao wangu nao uendelee hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukae kwa amani, uendako wamesishe. Kwa hivyo sitamwenda mengi, nafasi ni chache, nafuata masharti ya kanisa. Nitamalizia hapo vile mlisikia kwa majina ni Joseph Mateta. Mungu wa amani na wabariki.
Chapia huyo mzee makofi bwana.
Victor, nimefikiria unatoroka.
Eh?
Ulikuwa unakuja hapa.
Ah, wewe usijali.
Oh.
Kwa majina naitwa Evangelist Jumbo la Agape, na ningependa niseme kwamba tunawapenda. Tunawapenda sana. Ingawa pastor alinikanyaga sehemu, alifanya nyumba ilinikalia ngumu, kila kitu ilikaa ngumu, lakini pastor bado tunaona tunakupenda. Mtaniruhusu nifanye mambo mawili tu. Unajua ukiwa mgeni wanasemanga mgeni anakuwa na ile macho ya tai, kama macho ya tai. Anakuwa na macho ya ndani. Bwana sifiwe. Na kile kikubwa nataka niseme kwamba nyinyi mmebarikiwa sana sana, hii nyumba imebarikiwa sana. Sijui kwa nini kitu imeanza kubehave hivi wakati nimeanza kuongea, but lazima nitasema tu wasikie. Nyinyi watu nataka mjue kwamba huyu msichana ako pahala pazuri. Jinsi amelelewa na watumishi wa Mungu, hata yule kijana pia amelelewa na watumishi wa Mungu. Na pia kijana ni pastor, si ni mzuri? Kwa hiyo nyinyi wasichana, nataka niseme sana sana vijana, si wasichana peke yake. Kuna wimbo inaimbaga, Baba unijaze roho nipate kufanya nini? Wewe unajua vile utabadilisha. Kwamba Baba unijaze roho nipate kuona kijana. Nataka utafute kijana kanisani. Sio kwamba unaenda unaokota mtu nje pale, unakuja unaanza kusumbua pastor. Mara unataka unyoe vipi, mara unataka kufanya nini? Bwana sifiwe. Na vile tulikuwa tumeketi pale, Hata sisi tuko na mmoja pale na amekuwa akininong'onezea kwamba nimeshaona mtu. Pastor, utaniruhusu tu. Utaniruhusu. Yeye amesema atachukua na kila kitu. Yaani leo tu tunapanda naye gari tunaenda, lakini nikamwambia subiri kwanza. Lazima ufanye vile Ana amefanya, si ndio? Kwa sababu Ana kuchukuliwa tu pap, walifuata protocol. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Brother Victor, najua utafuata protocol. Msichana najua mta. Amen. Hebu nije nifanye kitu kimoja tu, dakika mbili tu.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu.
Kuna hii style inalenga. Bwana asifiwe. Kanyaga hapo, kanyaga hapo, kanyaga hapo. Naamini kuna watu hawa wawili wanajua maana ya hiyo muziki. Bwana asifiwe. Kuna mmoja wenu anajua maana ya muziki, kwa nini umecheza? Eh? Nani anajua? Bwana, ukiwa na kipaji kanisani, hakikisha utumie vizuri. Mimi ni mwimbaji. I sing gospel. Ziko hata kwa YouTube, sijui wapi. Na itumie vizuri. Na hiyo kipaji ilinipa mwanamke mrembo zaidi duniani. Bwana asifiwe. Sasa kuna hiyo kipaji tena ilipeana huyu kijana mwanamke mrembo zaidi. Huyu msichana huyu. Ai, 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 ai. Acha kabisa. Nakumbuka vizuri ilikuwa kwa kesha. Yaani msichana ana present, kumbe mtu anamwangalia tu hivi. Hiyo hiyo. Hii agenda ndio imefanya tumefika hapa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo hiyo wimbo ilikuwa usiku. Na shangaa kumbe kijana unajua alikuwa anapendaga kwa sababu yeye ni pastor pia huko kanisani. Alikuwa anapenda kukaa nyuma anaangalia wale vijana wa majenzi wanasumbua sumbua. Na hiyo siku nashangaa huyu kijana ananipita na kiti. Alikuja akakaa mbele kabisa. Anaangalia msichana vile anacheza agenda. Kumbe yeye alikuwa na agenda yake. Amen. Bwana asifiwe. So tunashukuru sana. Haki kukaa kwa Mungu ni utamu sana. Ni kitamu yani. Ukiona tu watu wanacheka, sio kwamba unakaa tu unasubiri msibani pengine ama kwa disco matanga pale ndio niachilie hapo. Kwa niaba ya familia ya Morgan, kwa niaba ya watu wa mbele ya Mungu, hakika Mungu atakufungulia njia siku moja. Hao vijana bado ni wadogo na tuwaombee. Hata sisi tunawaombea pale. Unajua ndoa ni safari, yani ile nguo unakaa nayo inachoka, bado unashona tu unaendelea nayo. So it's a very long journey of which nataka tuwaombee sana. They're still young. 22 na 20. Wako na safari ndefu, tuwaombee, but naamini kwamba they are in good hands na tutasimama nao. Na nyinyi pia siku ya harusi tafadhali tafute, anzeni kuchanga hata pesa, mtafute mabasi mawili, sababu kule wajua msimu ndio samaki wanakufa zaidi. Tunavuna samaki zaidi. Nataka hata achana na samaki chuili ama chumoja ama sijui nini whatever. Samaki nataka kila mmoja unakula, ukiamka asubuhi unanawa na samaki. Ikifika saa 5 ni samaki tu. Tunawakaribisha wote mkujeni. Na yale ambayo tumetoka hapa, tumetoa hata mchango wetu kidogo, sisi tulitumwa tuwe kama Yohana. Yohana alikuwa ni nani wa Yesu? Yeye alikuwa na pave way ili Yesu anakuja nini? Mnatujua vizuri Wajaluo. Mtaona hiyo siku. Achana na hii sasa tumekuja na tujezi wengine hapa bado wanalali, lakini hiyo siku mtaona cha mtamakuni anyway. Lakini hiyo cha mtamakuni mabaya ile hii nyingine. Kwa hiyo nasema ni asante pastor na nyinyi wote, nasema ni shukrani. Mungu abariki, tukutaneni huko tarehe 10 mwezi ujao. Amen.
Lazima tuangalie, yani wakuangalie unapoongea.
Kwa majina naitwa Victor Okello, nampenda Yesu, ni Bwana kwa maisha yangu. Mi bado nasoma na kwa wakati wa Mungu najua tutasherekea tena. Kuna kitu moja ndugu yangu Agape amesahau kwamba tulipotoka nyumbani kwamba wazazi walitutuma pia na baraka za Morgan. Sasa tukiwa hapa pia tujue kwamba baraka za wazazi wa nyumbani pia Ziko tumekuja nazo. Haleluya. Msishangae kwamba wazazi wengine wanaweza jiuliza, lakini kwa njia zile shughuli ambazo zinaendelea nyumbani ilibidi kwamba wabaki wakiendeleza nazo. Mungu awabariki. Na kwa ajili ya watu wa Rongo pia tumesema kanisa inajengwa, kwa hivyo tumesimamia cement bagi 5 ambao haya 5 inatoka kwa ndugu Agape, 5. Sasa hiyo ni 10. Haleluya. Na hii yote itafika before hiyo date, mchungaji. Amen. Mungu awabariki sana.
Victor, weza wajira wote. Mara akatake over kumlea akiwa sasa youth. Amekuwa akidance dance hapa sasa unaona umetumia kipawa vizuri. Umekulia kwa kipawa yako. Unaona hii maneno? Sema kitu. God bless you so much.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Asanti sana kwa uwepo wenu. Kwanza kabisa nitachukua nafasi hii kumrudishia Mungu shukrani. Ni kwa sababu kama hangekuwa yeye tusingeweza siku ya leo. Second, nataka ni washukuru wote wenye usinicheke accent ndio.
Yaani amesema second.
Nataka kuwashukuru wote mlioacha shughuli zenu mkakuja hapa kusherekea na mimi na my lovely fiancé who is Morgan. Nawashukuru sana na Mungu akaweze kuwabariki na wapenda wote. Basi daddy, tunamuitanga daddy. Daddy, may God bless you abundantly. What you have done, sidhani kama kuna mtu anaweza fanya kama si wewe. Nakushukuru tu sana sana, pamoja na Pastor Okello, mami, teacher na kanisa kwa ujumla. Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwazidishia. Venye tumeanza hivi, najua kuna mwingine tu anasema lazima nifanye venye Anna amefanya. Tutakuwa pamoja, siwezi nikawaacha. Ile mmenifanyia, I cannot reward you. It is only the Almighty who can reward you venye anataka. To my dear parents, asanteni sana, asanteni. Sijui niwashukuru aje, lakini nawashukuru sana kwa kunifundisha njia nzuri ya kufuata na kwa kunilea vizuri. Najua ndugu zangu na dada zangu pia wanaiga mfano wangu, na nashukuru sana kwa kuniamini kuwa naweza. Watu waliona sitaweza, lakini nyinyi mkasimama na mimi kwa maombi na nikaweza. Nawashukuru sana sana sana. Mungu akaweze kuwabariki. Na kwa hayo yote, naomba Mungu akaweze kutubariki sisi wote ili tukiweze kuona date 10 next month tukiweza kusherekea. To my fiancé Pastor Morgan, thank you so much kwa kukuja na your team. Hey, we sijui niseme nini, but thank you, thank you, asante.
Yaani ananishi. Karibu sana.
Asante sana. To the pastor, Reverend Isaac Juma, to my dear parents, to my seated, to my team, and all the church members. Omwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eh? Miliuma ama hiyo ni gani? Msangilile. Eh? Msangilile. Asanteni sana. Because of the interest of time, allow me to thank all of you for taking your time and come to the Redemption Churches of Kenya. Sijui niongee Kiswahili naenda kuharibu sana.
Lakini mtaniruhusu ni changanye changanye ili wengine pia waisikie. Amen. Asanteni sana kwa kukuja kwenu. Kweli kabisa nyinyi ni baraka kwetu. Amen. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana kanisa ya Redemption kwa kuwa kupitia kwenu nimepata mchumba kiukamilifu. Amen. Kwa sababu kama si malezi yenu singempata. Ni ukweli. Kile ambacho evangelist alisema hivyo ndivyo ilifanyika. Amen. Amen. Asanteni sana kwa hiyo, na kwa hiyo asante, ningependa kwamba simiti 10 iwe juu yangu. Cha mwisho ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote tarehe 10 mwezi wa 5 Migori. Wale ambao nimesikia wanasema samaki chembi chumbili, ikuwe samaki chenne, kwa kila mtu ikuwe chenne. Amen. Amen. So kila mtu atakula samaki chenne, si ni hivyo? Amen. Nimetembea hapa na our best couple, mtamuona siku ya harusi na amekuwa nasi. Najua kuna vitu mingi ambazo mmekuwa mkisikia na zingine, lakini amekuwa akituelekeza vyema. Ningependa kuwajulisha ya kwamba Anna anakuja pali pazuri. Hakuna mahali imeandikwa kwamba pastor atapiga mkewe. Amen. Sasa unless atapata alama kwingine, lakini si kutoka kwangu. Amen. Mungu awabariki nyote ama sote. May God bless you. May God keep you. And may God provide for you in Jesus' name. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tuinue mikono hivi. Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi njema ambayo ametujalia. Tuko hapa, tumesherekea, tunatamatisha. Tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo kabla sijasema jambo mbili kutoka kwa askofu, ili niwaambie kwamba sisi kule Migori sio wa kupeana alama kwa wanawake. Wacha nikaribishe mke wangu mpendwa ili akawasalimie na muone kama kuna alama kwa uso wake.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ana furaha kuu siku hii ya leo tumekuwa tukiombea our dear daughter Anne together with our son Morgan, and the way it has started, I know it shall be successful. Tumefurahia sana kwa yani venye mmefanya hii sherehe huku, tumefurahia sana tena, tunapata mlikuwa mmejiandaa na muonyesha our daughter Anne upendo sana. Mungu awabariki. Tunawakaribisha Migori. Naitwa Lena Osbert. Huyu ndio nilimchagua kwa vijana wote, mnaweza muona venye ako sawa.
Amen. Simpige makofi yao. Amen. Kwa mambo machache, kwanza ninaitwa Pastor Osbert Otieno. Mimi ndiye mchungaji wa Morgan kule kanisani, na ninashukuru Mungu, mimi ndio best wake, tena sisi wawili ndio counselors wao. Amen. Kwa hivyo ninawakaribisha rasmi kama mchungaji kanisani ili mkuje kwenye harusi yao ambaye ni tarehe 10. Amen. Tulipokuja hapa kanisa nzima imejua kwamba tuko hapa na tuko hapa jinsi ambavyo tuko kwa hii namba yetu ambayo tuko hapa. Kanisa imejua, uongozi wa kanisa imejua, na bishop wetu Dr. Joe Opio pia amejua kwamba tuko mahala hapa, na alitupa baraka zake jana tulipokuwa tukitoka.
Kwa hivyo aliniambia mambo matatu. Jambo ya kwanza alisema kwamba asanteni sana kwa kutupa binti tena msichana mzuri. Bwana asifiwe. Si mungejipigia makofi hayo. Amen. Alisema asante kwa maana kuanzia hiyo siku ya harusi atakuwa mtoto wetu. Mtamtamani na tutawapa tu, tutamruhusu kwa kuje kidogo. Amen. Jambo ya pili aliyosema ni kwamba anawakaribisha wote kanisani kule Migori, na anawakaribisha kwa hiyo harusi, na tunaamini kwamba mnakuja nyinyi nyote, si mnakuja nyote? Kwa hivyo tunawaongoja na jua kwamba Bishop amewakaribisha kwa sababu tuko naye pamoja katika kanisa yetu ambaye ni Mother Church wa Full Gospel Migori nzima. Amen. Jambo ya tatu. Amen. Siinue mkono hivi tena. Jambo ya tatu aliyoniambia ni kwamba kama kutakuwepo na kesi yoyote kwa ajili ya msichana yenu anayekuja kwetu, watakutana na mchungaji siku ya harusi. Kama kuna kesi mtamuuliza yeye. Sinajua hii kitu ina record, ama ina record? Kwa hivyo msichana yenu inakuja pahali pazuri na anaenda kukaa pahali ambapo kuna baraka za Mungu, na mtaona matunda baada ya muda mfupi. Mtaona matunda. Amen. Ukiona mwembamba kama mimi ni mchungaji kanisani, na ni kanisa ambaye ni cathedral kubwa sana. Amen. Ujue huko kuna kuunda na kutengeneza vijana ili wakuwe viongozi. Sasa huyu atakuwa mmoja wa mke wa mchungaji kule, na ninajua atakuwa pahali pazuri. Amen. Cha mwisho ambaye ni yangu, kuanzia sasa hivi hawa wote watakuwa mikononi mwangu mpaka siku ya harusi. Hawatakutana wenyewe, watakutana kwa nyumba yangu. Wakitaka kuongea mambo yao ni kwa nyumba yangu. Kwa hivyo nitakuwa responsible juu yao hadi siku ya harusi. Sasa tuwaambie sasa muende kwa nyumba yenu. Otherwise, ninawapenda, ninawadhamini, na nyinyi ni watu wa maana kwa kitu ambacho mmefanya. Inaonyesha kwamba mlimdhamini huyu msichana. Amungemdhamini, tungeenda huko tuseme kama huko ndio wakudhamini, kwani sisi tukudhamini aje? Lakini mlimdhamini, na hiyo inafanya tutamdhamini zaidi kuliko. Mungu awabariki.
God bless you, God bless you, God bless you, wageni wetu.
Nimesikia mkisema huyu msichana siwe na alama, si ndio? Na kuna hii kitu tunaonaga kwenye sijui mtandao, sijui kwenye nini. Nasikiaga hata nyinyi wasichana wa huku wanapeana alama. Tafadhali vijana wetu tusipee alama. Tafadhali. Amen.
Morgan, hakuna alama. Wewe itakuwa tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa sherehe yetu ya siku ya leo. Nataka tu kutangazia church kwamba church, kindly let us honor our pledges kabla ya tarehe 20, kabla ya tarehe 10 mwezi wa 5, kila mtu awe ame redeem pledge yake. So kama uliweza, kama unajua kwamba haujaonana na Madam Rose, kindly hakikisha kwamba before next month tarehe 10 uwe umefanya hivyo na itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu at least, najua bado tunaendelea kukusanya pesa, bado zinaendelea kuja. So far tumecollect 37,280. And we thank God because of this. Na ninajua kwamba bado pesa zinaendelea kuingia. So especially we as the church, kindly let us honor our pledges to make sure That kabla ifike hiyo tarehe tuone kwamba tumefika mahali na itakuwa ni mzuri. Nataka nishukuru komiti ambao wameweza kusimamia kazi hii. May the Lord bless you so much. Wageni wetu wa kutoka kwa kina Bwana Mr. Albert, may the Lord bless you so much. Enyo balaiko mukhira bewefwe wera wechikhabi sana kuicha kuima nende Brother Albert. Wageni wetu kutoka kwa kina Madam Eliza, may the Lord bless you so much. Papa wera chikhabi. Nyasaye aho. Mungu awabariki sana. Majirani na wageni wote. Kuna watu walikuwa wanashinda hapa wakishughulika usiku na mchana. Mungu wa amani awabariki kuhakikisha kwamba siku hii imefaulu. May the Lord bless you so much. Pastor Kelo, tuambie tu katikati ya wiki ushirika itakuwa wapi, alafu tuseme may the grace kindly. Bwana yetu. Nataka kusema kwamba wageni wetu wa Migori, mnapoenda, neema ya Mungu iwatangulie. Pelekeni salamu zetu za Redemption House of Mission, waambie kwamba tunakuja kwa mpigo. Tarehe 10 tutakuwa huko. So samaki ziwekwe kwa wingi, we shall be there na itakuwa ni nzuri. Praise the Lord. Watu wote mnaposafiri, Bwana awape neema ya usafiri. Vile nilisema kwamba ushers kindly, wageni wetu, jamii kutoka kwa kina Albert, kwa kina Miss Albert, tutaelekea pale. So ushers, tafadhali muhakikishe kwamba huo mpango uko sawasawa in order. Father, in the name of Jesus, I give you all the praise, all the honor for what you have done today, O God. We thank you for ashaming the devil. We thank you for giving us success of the day. Lord, I bless your holy name because of our daughter Anne with our son Morgan. We pray in the name of Jesus Christ that as they are waiting on 10th of next month, we pray for divine protection upon them. May you open all the avenues of resources. May you put, my Father, the silver and gold in their hands, that that day may succeed in the name of the Lord. I want to pray for each and every person. The Lord, as we're going to partake our lunch, we declare it is blessed. And even as we shall be traveling to our destinations, I pray for the journey mercies to each and every person. Lord, may the holy angelic of God go ahead of us to protect us on the way for the glory and honor of your holy name. I pray for the parents of Anne, for the parents of Morgan. Lord, in the name of Jesus, may you keep them. May you give them wisdom and knowledge on how to handle these children of God in godly way. Pokea utukufu Bwana. Neema na baraka zako ziwe pamoja nasi. Kila yeyote ambaye amenyosha mkono wake kwa sababu ya ufanisi wa siku ya leo, mkononi mwake na mfukoni mwake asikose pesa. Achilia pesa. Asante kwa wale wapendwa ambao wamesimama pamoja nasi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bwana, familia zao zibarikiwe. Tunapoondoka hapa, neema yako iende pamoja nasi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Naomba hivi wageni wetu.